Sasa mjomba,
Naam.
unajua ile harusi yangu ndio ishakaribia. Na ndio kila siku mjomba huo huo. Sasa hivi ishakaribia.
Mjomba, mjomba sikiliza.
Mfungo 7 mwezi 10.
Sawa, mimi najitayarisha kuja kukutafutia vitu vizuri sana mjomba, nitakutafutia uje umpe huyo mama.
Ah, sio. Na mimi nashukuru siku ambayo utakuja pale ukija.
Usijali. Eh.
Maana kujua wenza vichekesho nini, tutalika watu mbalimbali.
Mjomba usijali, mimi nakutengenezea mambo mazuri tu mjomba, sawa?
Haya mjomba, mimi ndo naondoka saa hizi.
Sawa. Mjomba, ulijitahidi kuchagua mama, manake siku hizi.
Ah, Wakipemba nyumbani.
Asante.
Ah!
Sawa, Pemba naaminia mjomba.
Au sio? Wapemba ndo kweli. Kwa hiyo mjomba, mimi naondoka na basi naongezea mjomba.
Sawa mjomba. Mjomba, mbona juisi hunywi mjomba au? Sawa. Kunywa tu, jua kali sana mjomba.
Tazo kuna kurudi chakula.
Haya, sawa, karibu mjomba.
Kwa naondoka mjomba.
Sawa, inshallah.
Haya.
Sasa kabla ya kupoteza muda, mnajua kuna kitu ambacho tulikuwa tumekizungumzia. Sasa tatizo ni kwamba lile bado hatujalirekebisha, tayari kuna lingine limetokea ndani yake. Si mnamjua kuna mtoto wake yule chizi yule.
Ah, tunafahamu sana.
Sasa yule kuna madaktari ambao wamekuja. Kwa hiyo nimeambiwa nimchukue nimpeleke hospital akafanyiwe tiba. Kwa hiyo nahisi atakapokuwa mzima yule, basi itakuwa hatuna tulichokifanya. Sasa badala ya kumuondoa yule, kuna jingine tayari limeongezeka. Sijui,
Sasa unaamua vipi kuhusu hilo, kwa sababu sisi tuko kikazi zaidi?
mimi nafikiria sasa hivi hakuna tena cha kusubiri. Uamuzi ni ule ule, tuwapoteze. Nafikiria hakuna njia nyingine mbadala ambayo inaweza ikaleta maslahi.
Sawa, Mr. Robinson, mimi naona hakuna muda wa kuchelewesha, si ndio?
Yeah.
Kwa maana hiyo, huyo chizi huyo utanikabidhi mimi hapa na nitajua kwa kumpoteza.
Sawa kabisa. Sawa sawa.
Wewe nitakupa vijana wangu hiyo hapa na wataenda kuifanya hiyo kazi.
Ya kumshughulikia yule
Yule mzee huko nyumbani.
mzee. Sawa sawa. Sawa basi nadhani tufanye hivyo.
Sawa.
Nadhani tufanye hivyo.
Hamna muda wa kupoteza zaidi.
Tusipoteze muda.
Sawa sawa.
Nakshi.
Sawa.
Nakusikiliza mkuu.
Samigo.
Yes, mkuu.
Nafikiri mtaenda kuifanya vizuri hiyo kazi, si ndio?
Sawa sawa mkuu.
Naam. Naam, unasema usiwe na wasiwasi. Anaenda mara moja alafu atarudi. Achukue muda. Usijali. Eh bwana, tumefika. Nyumba yenyewe ndio hii hapa.
Hii hapa sio? Sasa umetuhakikishia vipi yani usalama ndani?
Kila kitu ni sawa kwa sababu sasa hivi mtoto wake hayumo na ule mfanyakazi pia vile vile katoka. Nimefanya kitu kwa uhakika. Kwa hiyo.
Okay basi.
Ndugu zangu, tumekusanyika hapa ili kusudi kwamba tumewekesha kikao maalum tangia alipofariki marehemu mpaka sasa hivi hatujawahi kuwekesha hata kikao hata siku moja. Kwa maana hiyo leo tumeamua tuwekeshe kikao ili kusudi tuongee yaliyopita mpaka sasa hivi, na mzee wetu yupo hapo, labda ana mengi ya kuchangia, tutamsikiliza. Mzee, tunakusikiliza.
Sawa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Mimi ninachokichangia kutokana na masuala haya msiba, mali ya yule mzee ambaye aliyekufa ni mzee wenu. Kwa maana hiyo, mali yako yote aliyokuwa nayo, majumba, mapesa hayo, Uyashughulikie kwa sababu wewe ndio mkubwa na pana watoto, ndio hivyo unasemaje?
Kukubali ni lazima, kukataa si rahisi. Na nachoamini kwa kuwa wakati wa uhai wake marehemu kaka yangu alinishirikisha katika uendeshaji wa hizi mali zake, na nategemea nilikuwa naenda vizuri na tulikuwa tunashirikiana vizuri mpaka akafikiria hatua ya yeye kutangulia. Kwa hiyo ninachotegemea, kama nilivyokuwa nikiendelea vizuri katika uendeshaji wa hizi mali, basi nitaendelea vizuri, wala hakuna kitakachoharibika. Na isitoshe, yule mtoto ambaye kamuacha, vile vile mimi ni mtoto wangu, kwa sababu ni mtoto wa kakaangu. Kwa hivyo nathibitisha kwamba mbele zenu nitakuwa naye na nitamlea kama alivyokuwa akalelewa na mwenyewe, na nitampenda zaidi kuliko hata alivyokuwa akapendwa na baba yake, na hakutotokea manyanyaso ya aina yoyote. Na mali zao inshallah atakapokuwa mkubwa basi watazikuta katika hali ya usalama. Kwa hivyo niko tayari tushirikiane kwa ulezi na Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Haya.
Nafikiria ni hivyo.